Hii ndiyo hali ambayo watu wengi hawaamini kabisa, hali ya kuhisi kama kuna kitu kimekwama kwenye koo na hali ya kuhisi kama uchachu katika midomo, lakini midomo pia kukauka, hali ya kukaukiwa na koo, tumbo kuunguruma zaidi na kupata hali ya kiungulia ama heartburn. Watu wengi huwa hawaamini kama hii ni changamoto ya acid reflux, bali wao huwa wanaamini huenda watakuwa wamelogwa au inawezekana ni tatizo ambalo halina suluhisho la moja kwa moja. Ngoja nikwambie, changamoto ya acid reflux inapokaa kwa muda mrefu kwenye mwili wa binadamu ndiyo inatengeneza dalili zote ambazo wewe umekuwa ukiziona kama ambavyo nimezitaja hapa. Ikiwa unapitia hali hii, usiendelee kutumia dawa za kienyeji, bali unaweza ukawasiliana na sisi tukupatie virutubisho muhimu ambavyo vitakusaidia wewe kuweza kuondokana na hii changamoto. Lakini huenda umetumia dawa nyingi tofauti tofauti, aidha ni dawa za hospitali ama dawa za mitishamba ama dawa za kienyeji, lakini bado unaona changamoto yako haiponi na inazidi kuongezeka kila wakati. Wasiliana nasi tukusaidie kukupa suluhisho la changamoto yako. Share hii video kwa watu wengi zaidi ili tuweze kuwasaidia kuondokana na imani potofu za kuhisi kwamba acid reflux ni ugonjwa ambao wao huenda watakuwa wamerogwa.